Si unajua kuna sherehe hapo mtaa pili.
Yaani kweli unashindwa kunisaidia ada ya mtoto kwa sababu ya harusi? Kweli?
Ndio hivyo ndugu yangu, mambo ni mengi hapa mjini.
Sawa, asante.
Ila usijali, siku nyingine unaweza ukaja ukakuta Mungu amenijalia ninayo, nitakupa.
Wazazi wangu, huyu ndio yule mgeni niliyowaambia nitamleta. Aitwa Zuena huyu. Zuena, hawa ndio wazazi wangu. Huyu hapa babangu, huyu hapa mamangu. Eh? Kwa karibu sana, jisikie nyumbani, hapa ndo kwenu sasa.
Karibu sana.
Asante mama.
Karibu sana binti.
Nashukuru sana baba.
Kijana, tunashukuru kwa ujio wenu. Mlilolijia ni jambo la kheri, kwa sababu kipindi kilichopita huko wazazi tulikuwa tunawachagulia vijana wake wa kuoa. Naangalia nyumba ile ina maadili gani, ni watu wa dini, ni watu wenye heshima, basi unamwambia mwanangu nenda kaoe pale. Lakini sasa hivi sivyo, mtu mwenyewe anajichagulia mwenyewe huko, anapata yoyote basi anamleta. Kama ulivyomleta wewe huyo nani Bi Zuena, vizuri. Na Mungu keshasema kuwa mambo matatu tuyatilie mkazo au tuyafuate. Mtu anapokufa azikwe haraka. Na kingine, mtu akitaka kusilimu basi asilimishwe. Na lingine jambo la tatu kama hilo ulijia wewe, kuwa mtu akitaka ndoa basi hiyo ni suna, jambo hilo litimizwe kwa haraka. Kwa hiyo karibuni sana, tumewapokea.
Karibu ujisikie huko nyumbani.
Nashukuru mama.
Ah, nilijua tutafurahi maana mmetoka huko nikasema acha nikamfurahishe bi mkubwa kule.
Haya, sawa. Wakati wowote karibu. Nimefurahi sana.
Au una la kuongea mama?
Mama Kalunde, hiyo 300,000 mimi sikukopeshi. Nakupa bure kabisa.
Asante, utakuwa umenisaidia sana.
Kwa sababu mtoto akisoma ni taifa la baadaye. Alafu mtoto akisoma atakuja kuwasaidia nyinyi wazazi wake hapo baadaye. Lakini pia mtoto sio wa kwako, sio wa kwangu, mtoto ni wa watu wote. Kwa hiyo 300,000 nakupa. Lakini nikuulize Mama Kalunde, hivi huyo babake anakuonyesha ushirikiano japo kidogo?
Yaani kama unavyomjua, hana anachonisaidia. Kazi yake ni kunywa pombe asubuhi, mchana, jioni. Kama dozi, yani hakuna anachonisaidia.
Pole sana Mama Kalunde. Mi ngoja nikuambie kitu kimoja. Mi nilikuwa na mke wangu nimemuoa wa ndoa kabisa, lakini alikuwa na tabia kama za baba Kalunde. Nikaamua kumwacha. Sasa unaonaje mi na wewe hatuendani kweli? Kwa sababu wewe ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji. Na kuhakikishia tukiwa pamoja, tukiishi pamoja, Kalunde atasoma, mambo yetu yatanyoka, yani yatanyoka hivi. Au unasemaje Mama Kalunde? Angalia hata nywele hizi kashindwa hata kukupeleka saluni. Eh? Sikiliza nikwambie, 300,000 mimi nakupa. Ila naomba ukakae ujaribu kutafakari, hivi naendana na Katunzi kweli? Kwa sababu haya maisha jinsi yalivyo yanahitaji kusaidiana. Eh? Wewe uko hapa, mimi niko hapa. Wewe umezuia hiki, mimi nimezuia hiki. Maisha ya...
Habari za hapa?
Salama. Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Wewe mwanaume, nimefuata hela kodi yangu. Ninasikia bado hujatoa vyombo kwenye chumba changu.
Sasa mama, jaribu basi hata kuwa mstaarabu. Niko na mgeni hapa mama. Namaliza kuongea na mgeni, nikimaliza na mgeni nakuja tunaongea mamangu. Kwani mimi na wewe tunashindana wapi mamangu?
Wewe ndio sio mstaarabu. Nimekupa notisi ya miezi 3 ukae bure ukitafuta chumba cha kuishi. Sasa unasubiri nini?
Sasa mambo gani sasa tunafedheshana? Nilikuomba mwezi mmoja tu mamangu, nimekwambia nivumilie mwezi huu mmoja nitakuwa nimelipa deni lako lote.
Unadanganywa dada. Oho.
Sasa mambo gani mamangu haya kuharibiana tena? Nini sasa unaniharibia mamangu? Wewe unajua mimi nilikuwa naongea naye nini mamangu?
Sina muda wa kupoteza hapa.
Mama Kalunde.
Sina muda wa kupoteza na wewe. Ninachotaka uondoe vitu vyako ndani.
Ni wanawake wengine wachawi, wachawi, wachawi. Huu ndo ushirikina huu. Alafu ushirikina huu ni mpya hapa duniani. Haki ya Mungu hiyo.
Oh, mwenyekiti.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, habari za siku?
Afadhali nimekuona mwenyekiti.
Ndio. Kwema lakini?
Kwema si kwema.
Ndio.
Mwenyekiti, nina tatizo.
Gani tena?
Mwenyekiti, mwanangu Kalunde amefaulu.
Wow.
Amechaguliwa kwenda sekondari.
Asante sana.
Lakini sina pesa zozote ambazo zinaweza kumfanya aweze kwenda shule. Naomba msaada wako babangu.
Lakini mama, si unajua elimu ni bure?
Nalijua hilo mwenyekiti, lakini hata pesa ya mahitaji, madaftari, tranka, uniform, sina pesa ya kumnunulia chochote.
Ndio.
Na unajua kabisa nipo katika hali gani. Kila kitu kinaniangalia mimi.
Mama, kwa hilo kwanza nakupongeza sana kwa mtoto kufaulu.
Asante sana.
Lakini la pili nasikitika kwa sababu unajua hapa nilipo nina watoto hawa wa familia 4 ambao nawasomesha mimi. Sasa sijui hapo tutafanyaje mamangu.
Sawa mwenyekiti, hamna tatizo. Acha niende nione nitafanyaje. Nashukuru hata kwa kunisikiliza.
Asante. Jamani, mume anaye kazi pombe tu, hata watoto kusomesha ameshindwa. Ni shida gani jamani?
Mimi nilikuwa nawaza si itabidi tuongeze watu wengine, yani ili kamati tuwe wengi kidogo.
Hakuna hata haja ya kuongeza watu ndugu yangu, kwa sababu mimi na dada yako Batuli tu tunatosha. Hapa mtaani sherehe zote wanatutegemea sisi.
Kweli eh?
Eh.
Yaani ukisikia watu wawili kama milioni 2 ndo sisi. Halo! Hey, tena shoga yangu, kwa sherehe hii nakuchangia 300,000.
Hey.
Asante sana, nashukuru.
Mimi nitatoa 500,000.
Umeua shoga yangu. Halo! Yala yala wena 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 wena. Shoga, sherehe imeisha hiyo.
Umeona eh?
Yaani sasa hivi nenepa shoga yangu, usikonde, sawa?
Yaani nakwambia sipati picha siku hiyo vigodoro baby.
Eh? Wewe, acha.
Upo bibi.
Watu wewe, mkorogo uonekane babu. Yaani uko kwenye sherehe ndo sisi babu.
Jamani, nawashukuru sana sana sana, yani sina cha kuwalipa. Lakini itabidi niondoke ili niende angalau na mimi nikajikusanye kusanye vijisenti kidogo tuweze kuongezea hapo.
Usijali. Usijali ndugu yangu, sherehe imeisha hiyo.
Yaani sherehe shoga yangu ndio imesha kuanzia sasa hivi nenepa. Nenepe kwa raha zako.
Asante.
Haya. Mlisema olewi, mbona kaolewa? Mlisema olewi, mbona kaolewa?
Ulisema olewi, mbona kaolewa?
Hey, mbona kaolewa yo jamani wewe. Mlisema olewi, mbona kaolewa? Mlisema olewi, mbona kaolewa?
Mbona kaolewa?
Mlisema olewi, mlisema olewi.
Mbona kaolewa? Mbona kaolewa?
Yaani
Nakwambia ndugu yangu kuna madeni yametoka hayo. Chepe chepe laini.
wewe ni aje mtadombua eh?
Siku hiyo nakwambia.
Sikia shoga yangu, hakuna kujibana bana vikoti kama hivi.
Alafu ndo tunavaa wa kwanza mtaani.
Wewe usiniambie Adija.
Kwani ile sherehe nyingine walivaa? Hata hiyo inakwambia hamna, umeandika shamba.
Ikawa kuvaa. Hey!
Haya mambo tunayaanza.
Shoga yangu. Kimasomaso mwanangu Simone, mwanangu Simone, maso mwanangu Simone.
Maso. Maso.
Hata ukilia unalia nini? Eh? Haisaidii kitu. Kwanza kusomesha mtoto wa kike sasa hivi imepitwa na wakati. Wamesoma wenzako leo hii wako hapa wanazurura tuko mtaani. Shukuru hata umepata mwanaume wa kukuoa. Eh?
Kwanza unatakiwa umshukuru Mungu kwa kupata mwanaume kukuoa na akakubali kukuoa. Wenzako wanaishia kuchezewa tu bibi na kupewa mimba bure.
Anajifanya mtoto. Una utoto gani wewe hapo ulipo?
Nimeshasema sihitaji kuolewa. Ninachohitaji ni kusoma tu.
Mwanangu, acha kulia, haiwezi kusaidia. Sisi ndio tushapanga shughuli. Ndugu zangu hao wameshakubali kunisaidia na michango ishaanza kutolewa, lazima uolewe.
Ndio hivyo babu.
Tena
Kuolewa muhimu. We olewa. We tuachie sisi bwana ngoma, kesho tulisasambue sisi.
shika hii 200,000.
Eh? Ndoa ndio hiyo inakuja.
Chochote kitakachopelea ununue na kitakapopungua uniambie.
Upo.
Hello! Lazima tulicheze ndugu yangu.